Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Stori kubwa ambayo ilikuwa inaendelea leo kupitia Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ikiwa ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2018, ni kesi ya kutumia dawa za kulevya inayomkabili mwigizaji Wema Sepetu na wafanyakazi wake wawili, ambapo kwa siku ya leo ndio hukumu ya kesi yake hiyo ilikuwa inatolewa, na Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 20 mwaka 2018, ikiwa ni siku ya Ijumaa, kwa sababu bado kuna vitu anavifanyia kazi. Hukumu hiyo ilitarajiwa kutolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya mawakili wa upande wa utetezi kufunga ushahidi wao. Baada ya Wema na washtakiwa wenzake kufika mahakamani hapo, Hakimu Simba amesema kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutolewa hukumu, lakini kuna baadhi ya vitu havijakamilika, hivyo anaahirisha hukumu hadi Julai 20 mwaka 2018. Mbali ya Wema, washtakiwa wenzake ni Angelina Msigwa na Matrida Abbas. Awali, kabla ya kupangwa kwa tarehe ya hukumu, Wema na wafanyakazi wake walijitetea, ambapo Wema amedai kuwa ni kweli nyumbani kwake kulikutwa na msokoto unaodhaniwa kuwa ni wa bangi na vipisi. Katika hoja zake, Wema amedai kuwa hajui hivyo vitu ni vya nani kwa sababu yeye ni msanii wa filamu na nyumbani kwake wanaingia watu tofauti tofauti. Pia huwa anafanyaga pati na kualika watu katika nyama choma na chakula cha mchana. Kwa pamoja anakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kutumia dawa za kulevya. Inadaiwa kuwa Februari 4 mwaka 2017 katika makazi ya Wema huko Kunduchi Ununio, washtakiwa hao walikutwa na msokoto mmoja na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Kwa upande wa Wema, yeye anadaiwa kuwa Februari mosi mwaka 2017 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya bangi.